Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, kama namna tulivyoarifishwa na ndugu yetu Ustadh Ahmad, na bila shaka katika wakati ambao kwamba tuko hivi sasa na matarajio ambao kwamba naweza kusema pengine mwatarajia zaidi ni tufaidike na tumsikie mwalimu wetu na kiongozi wetu, shekhe letu Al-Ustadh Arif. Lakini kwa kuwa ni ada ya mashekhe zetu, kabla ya kuzungumza wao hupenda wanafunzi wao na wao wakazungumza mawili matatu mbele yao, ili tusije tukawa tutazungumza mbele ya watu kabla kwanza hatujazungumza mbele yao na tukasikiwa yale ambayo kwamba tutayasema. Kwa hakika tuko katika kutekeleza sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na vile vile katika kutekeleza kazi ambazo kwamba wametangulia kuzifanya mashehe zetu na wanazuoni wetu. Kazi yenyewe ama sunna yenyewe ni ya kutembeleana au ya kufanyiana ziara, ambao jambo hili lilikuwa kuanzia wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alikuwa na ziara, na tukisema ziara, ziara ziko nyingi. Unaweza ukaenda ukamzuru Mtume, ukaenda ukazuru nyumba ya Mwenyezi Mungu, ukazuru mashehe. Lakini ziara ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ameitilia mkazo zaidi ni hii, ni ziara ambayo kwamba hupatikana baina ya ndugu na ndugu mwenzake, bali akaifanya ni katika mambo ambayo kwamba ni sababu ya kumpeleka mtu peponi. Katika hadithi iliyokuja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akieleza sampuli nyingi za watu wa peponi, akisema al-anbiya'u fil janna, as-siddiquna, mpaka mwisho. Mwisho akasema na mtu ambaye atatoka kwenda kumtembelea ndugu yake Muislamu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu, na huyo pia atakuwa ni fil janna. Kwa hiyo hii ndiyo ziara kubwa na ndio ziara muhimu ambayo Mtume ametuhusia, na yeye alifanya na masahaba zake wakafanya baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abu Bakr na Sayyidina Umar radhiallahu anhuma, alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallama, siku hiyo Sayyidina Abu Bakr amwambia Sayyidina Umar, twende tukamtembelee mama yetu Ummu Ayman, ambaye alikuwa akijulikana kama Baraka, mamake Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye Mtume alijifakhiri na yeye na akasema huu ndio mamangu baada ya mamangu ambaye ni Ummu Ayman. Wakatoka kwenda kumtembelea Mtume sallallahu alayhi wasallam, na sababu kubwa ya wao kutoka kwenda kumtembelea Ummu Ayman walisema ni kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimtembelea. Kwa hiyo na sisi ili tuendeleze jambo alotuachia Mtume au tuendeleze sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, ni wajibu wetu na sisi tutoke kwenda kumzuru nani? Ummu Ayman, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akimzuru. Kwa hiyo na sisi tutatekeleza ile ile sunna ambayo masahaba walishikamana nayo, walioachiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama, ya kutembea au ya kutembelea ndugu zetu sehemu ambayo kwamba ima mashehe zetu wametutangulia au tumekuja pamoja na mashehe zetu katika kuwatembelea. Na kubwa ambalo kwamba twatafuta katika ziara kama hii, na ambao ndio ilikuwa ni lengo kubwa la mashehe zetu katika kufanya ziara kama hizi, ni kutafuta mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndio njia katika njia rahisi ya kupata mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni watu kutembeleana, kama ilivyokuja katika hadithi ya yule mtu aliyotoka, kama ilivyoelezwa na Al-Imamu Nawawi katika kitabu chake Riyadhus Salihin, kwamba mtu alitoka kwenda kumtembelea ndugu yake Muislamu katika kijiji fulani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kujua nia ya yule aliyotoka kwenda kumtembelea ndugu yake, akamtuma malaika kwa picha ya kibinadamu. Malaika kama yule akamuuliza, waenda wapi? Naenda kijiji fulani. Kufanya nini? Na kuwatembelea ndugu zangu. Una lengo gani katika kuwatembelea?
Anambia sina lengo lolote, ghaira anni ahbabtuhu fillah, sina malengo ya aina yoyote isipokuwa tu nimempenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ndio naenda kumtembelea. Malaika kama yule akamwambia mwanadamu kama huyu, mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, nimetumilizwa kwako wewe na salamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia ahabbaka Allahu alladhi ahbabtahu, na wewe Mwenyezi Mungu akupenda kwa kule kupenda kwenda kumtembelea ndugu yako Muislamu. Leo nikimalizia, nimekuja katika hadithul Qudsi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wajabat mahabbati lilmutahabbina fiyya walmutazawirina fiyya. Mtume amesema imepasa, ni wajibu mahaba yangu kumpa mtu ambaye kwamba au kuwapatia wale ambao kwamba watapendana kwa ajili yangu na watatembeleana kwa ajili yangu. Kwa hiyo hii ndio lengo kubwa ya kutembeleana baina ya Waislamu na Waislamu wenzake, ni kwamba twatafuta mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na inshallah kwa nia zilizokuwa nzuri na kwa malengo yaliyokuwa mazuri yaliyowekwa na mashehe zetu, inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataturuzuku mahaba yake, na tukishapata mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ndio itakuwa ni kufaulu kwetu hapa duniani na kesho akhera. Inshallah nafikiri itakuwa nimetekeleza amri. Inshallah sasa tupate faida kwa shekhe letu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awalan, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha salama salimini na kuonana na nyuso zilokuwa njema za kheri za baraka zilokaa kutusubiri, hawana lengo lolote ila ni mahaba yao kwetu sisi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu adumishe mahaba yetu kama haya ili kesho siku ya Kiyama tuingie peponi kwa kupendana insha Allah Ta'ala. Ni furaha kubwa na pia ni furaha ya kuwa tuko katika msikiti tumekaa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, twasubiri swala, tumetoka majumbani kwetu. Yote hayo ni mambo ya fadhila. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja aliwaambia masahaba zake, ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi khataya wa yarfa'u bihi ad-darajat isbaghu al-wudu'i ala al-makarihi wa kathratu al-khutwa ila al-masajidi wa intidharu as-salati ba'da as-salat fadhalikum ar-ribat fadhalikum ar-ribat. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwaambia masahaba zake, je, si wapi habari ya jambo ambalo kwamba mkilifanya Mwenyezi Mungu atawanyanyua daraja zenu na atawafutia madhambi yenu, makosa yenu. Masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, bala, twambie ni jambo gani tukilifanya daraja zetu zitanyanyuka na madhambi yetu yatafutiwa? Mtume sallallahu alayhi wa sallam akaambia, kwanza isbaghul wudhui ala almakarihi, ni kueneza udhu katika viungo ambavyo kwamba ni makari, manake wachukia, ukatawadhe wewe kwenye mikono mpaka ukafikisha juu, kwenye kichwa, kwenye miguu, zile kurefusha alghurra. Wa kathratul khutwa ila almasajid, na kuwa na hatua nyingi kwenda msikitini. Kila hatua utakayoipiga kwenda msikitini, basi Mwenyezi Mungu hukusamehe makosa yako na Mwenyezi Mungu hukuinua daraja yako. Kila anaoishi mbali zaidi ya msikiti, manake hatua zake ni nyingi, na kila hatua zikiwa nyingi, madhambi husamehewa Kwa wingi. Mpaka imekuja hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mtu yoyote mwenye kujitwahirisha nyumbani kwake kisha akatoka yuaenda msikitini ili adiriki na aswali, basi kila hatua moja akiinua huandikiwa thawabu, hatua nyingine akiinua hufutiwa madhambi. Kila hatua moja thawabu, hatua moja wafutiwa madhambi. Ndio hiyo wa kathratul khutwa ila masajidi, na kuwa na hatua nyingi kwenda msikitini. Hata baadhi ya masahaba walikuwa wakipenda kuishi mbali na msikiti. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili wapate mwendo mrefu kufika msikitini ili madhambi yao yasamehewe. Kisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, wantidharu salati baada salati, na kusubiri swala baada ya swala. Wewe madamu wasubiri swala, basi wewe uko ndani ya swala. Wewe ukiingia msikitini wasubiri swala, waandikiwa thawabu kama uko kwenye swala. Na kila ukikaa zaidi msikitini, thawabu zako ni nyingi zaidi. Leo tumekuwa sisi twaukimbia msikiti, hatuna haja ya msikiti, twaona dhiki katika msikiti, bali msikitini ndo nyumba ya mu'min. Idha raaitum rajula ya'tadu masajida fashhadu lahu bil iman. Mtume sema ukimwona mtu apenda msikitini, azoea kila wakati uko msikitini, basi fashhadu lahu bil iman, basi mshuhudie kwa mtu huyo yuko na iman. Mu'min apenda msikiti, munafiq achukia msikiti. Kimwona mtu achukia msikiti, eno alama ya nifaq. Ndio akatajwa katika Qur'ani, idha qamu ila salati qamu kusala yurauna nnasa wala yadhkuruna Allaha illa qalila. Munafiq hata kwenda katika swala yoenda wakati wa mwisho mwisho, akisikia kwa kimiwa swala tena imamu tayari kurukuu, ndo yeye yoingia msikitini, na hapendi kumtaja Mwenyezi Mungu. Manake akimaliza sala yeye yuko tayari kutoka msikitini. Lakini mu'min kwenye msikiti yuona raha. Mu'min wa hakika akitoka msikitini huwa na hamu atarudi saa ngapi tena msikitini. Ile yuwatoka yeye fikra yake, mimi kweli nitarudi tena msikitini saa ngapi? Nitarudi kwenye msikiti. Huwa ndo furaha yake. Ama munafik kila akikaa msikitini yeye huona dhiki. Ikiwa yuenda msikitini, yuaenda na huku moyo wake wachomeka, aenda tu msikitini ili aonekane amekwenda msikitini, lakini ule msikiti unamtia dhiki. Leo sisi nani waona raha kukaa msikitini? Nani aona raha? Ikiwa wewe ukikaa msikitini waona raha, wewe una alama ya imani, una alama ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukiwa wewe ukikaa msikitini waona dhiki, basi wewe una alama ya nifaq. Sasa sisi hayo tumeyakusanya, alhamdulillah. Wenye udhu, wenye udhu wametawadha, walotoka nyumbani kwao wametoka na kuja msikitini. Tumekaa msikitini kwa malengo mengi. Kwanza lengo, kuna wageni wamekuja, ni alama ya imani. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu, katika alama ya imani. Twasubiri swala, ni alama ya imani. Tuko msikitini, ni alama ya imani. Kwa hivyo haya yote yatujulisha kuwa sisi tuko katika imani. Mwenyezi Mungu atudumishe katika imani kama hii. Mwenyezi Mungu atudumishe katika mahaba kama haya. Tupendane kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tutembeleane kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tuingie katika hadithi al-Qudsi, wal mutazawirina fiya, na wenye kutembeleana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe umetoka ulipotoka, ukenda kwa ndugu yako ukamtembelea, huna lengo lingine, lengo lako ni Allah. Mimi namtembelea huyu Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tumekuja kuwatembelea, hatuna lengo lingine, na nyinyi mmetupokea, hamuna lengo lingine ila ni lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu adumishe lengo kama hili. Muumini kila siku yuwampendelea mwenzake jambo la kheri. Muumini kila siku ampendelea mwenzake jambo la kheri. Wewe ukenda kumtembelea mwenzako na mwenzako akakupokea, ni kuwa mumesaidiana katika jambo la kheri. Wewe utapata thawabu na yeye atapata thawabu. Na yeye akija kukutembelea wewe, ni maana ameilipiza ile ihsani ambayo kwamba wewe umemfanyia katika kule wewe kwa umekwenda kumtembelea na wewe na yeye amekuja kukutembelea. Na kama tulivyosikia hapa, masahaba wa Mtume, watu wema, walikuwa wakipenda kutembeleana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na haswa yule unayemtembelea akiwa ni mtu wa Mungu, ni mwanachuoni wenye fadhila zaidi, ni walii min auliya illahi wenye fadhila zaidi, ni mzee katika wazee wako, utapata fadhila zaidi. Una fadhila ya kumtembelea mtu na ulomtembelea ni mwanachuoni. Una fadhila umemtembelea ndugu yako na ulomtembelea ni walii. Una fadhila wamtembelea ndugu yako na ulomtembelea ni wazee wako, pengine ni babako, ni mamako, ni ami yako, ni mjomba wako. Fadhila yazidi. Na hakika masikitiko wa ulimwengu tunaoishi ni ulimwengu watu hawatembeleani tena, hakuna tena kutembeleana kabisa. Kila mmoja uko nyumbani kwake, hakuna kutembeleana. Ulimwengu umekuja masala ya mitandao, tumekuwa twatembeleana kwenye mitandao tu. Ukiinuka asubuhi wamuuliza mtu wako asalamu alaykum, akujibisha wa alaykum salam, ndio tayari mshatembeleana. Wakwambia ulimwengu uko kiganjani, sio? Uko mkononi. Una haja gani wewe kutoa shilingi 5,000 au 10,000 kwenda kumtembelea ndugu yako, na ikiwa waweza kutia salio la shilingi 1,000 ukazungumza naye? Twakosa zile fadhila. Bali masikitiko, yaweza mtu akakaa siku moja mbili mpaka wiki asende kumwona hata babake na mamake. Wako mji mmoja, saa nyingine wacha kuwa yuko mbali, mji mmoja, lakini huyu hana nafasi ya kwenda kumtembelea babake. Mtu yeye na babake uko mji mmoja, itapita siku moja mbili mpaka wiki, hana nafasi ya kwenda kumtembelea babake wala mamake. Mtu mwema ni yule asubuhi akiinuka atainua simu ampigie, vipi buda, ujambo? Baba ujambo? Mama mmeinukaje? Haya, inshallah tutaonana, mimi naenda kazini. Kazi kwako ni bora kuliko baba na mama. Haya ndio masikitiko. Leo marafiki umekuwa hawatembeleani tena. Zamani watu ikifika saa 10 alikuwa wakaa pahali pamoja, wazungumza, watembeleana, huyu amekwenda nyumba hii. Siku hizi hakuna tena. Tumefungua magurupu ya WhatsApp, twatembeleana kwenye WhatsApp na urongo ndani na kusengenya ndani na machafu ndani na mambo yasiokuwa na misingi ndani. Twakosa zile fadhila ambazo kwamba tumeekewa sisi kwa kutembeleana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo barobaro, vijana, usikose wewe ipite siku bila kumwona mzee wako. Uso wa mzee wako ni pepo yako. Uso wa mzee wako ni pepo yako. Leo utapita siku mzima wewe usimuone mamako, na mamako yuko hai, mko pamoja. Au mtu subiri mpaka Jumapili, mama tu basi, tutaonana leo tena mpaka Jumapili ndio tuonane tena, kwa ajili una nafasi. Wakosa fadhila na kutembeleana. Muislamu ndugu yako, jaribu uende kwake umtembelee, na yeye aje kwako, kwa ajili ile mpate thawabu Lakini kwa asokuwa wako punguza kumtembelea, usende sana. So kila siku alfajiri uko kwake, Adhuhuri uko kwake. Zur ghibban tazdad hubban. Ukiwa mtu ni rafiki ni nini, tembeleana naye, lakini muda baada muda. Leo umemtembelea, baada ya wiki umtembelee tena na nini, umtembelee tena. Lakini ikiwa ni wako ni kila siku umtembelee, kwa ajili ukimtembelea ndugu yako kila siku atachoka na wewe. Lakini kuna mama na baba ambaye kwamba achoka na mtoto wao? Hakuna. Mama na baba siku yoyote hakuna anayechoka na mtoto wao kabisa. Shekhe hakuna anayechoka na mwanafunzi wake. Hawa ni kila siku, lakini wengine wanao kipimo chao. Kwa ajili mathalan, rafiki yako ameoa, yeye sasa sawa, wamjua ni rafiki yako. Je, mke wake wamjua uko vipi? Wewe kila siku ukaenda nyumbani kwake hujui, lakini ukiwa utakwenda muda baada ya muda, yale mahaba yafanya nini? Yazidi baina yenu. Kwa hivyo tujaribuni sana kutembeleana kwa kutekeleza sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad alikuwa akitoka akaenda kutembelea watu wake, na hasa ukisikia pengine kuna mtu mgonjwa, sunna na iyadatul maridh, kuwatembelea wagonjwa ni katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wasikia mtu mgonjwa, enda ukamtembelee, utapata thawabu ya kumtembelea na utapata thawabu ya kuwa yule uliomtembelea ni mgonjwa. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie hii ziara yetu iandikwe katika mizani ya hasanati yetu insha Allahu taala, hapa duniani na kesho akhira. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie kila la kheri, atupatie kila la mafanikio, atupatie kila mazuri. Kila mwenye haja yake Mwenyezi Mungu amkidhie, kila mwenye matatizo yake Mwenyezi Mungu amuondoshee, kila mwenye mambo yake anayoyataka mazuri ya dini na ya akhira Mwenyezi Mungu ampatie, na kila mambo yalokuwa mazito ya shari Mwenyezi Mungu atuondoshee insha Allahu Taala. Insha Allah ya kuzungumzwa ni mengi, lakini wakati wa sala pia umefika, na magharibi twajua wakati wake ni mfupi. Hakuna wakati mfupi kama wa magharibi. Ni maana magharibi ikiingia watu wa adhini na wasali, lakini muhimu ni kwa sisi tumefurahi, na muhimu ni kwa nyinyi pia nataraji mumefurahi. Inshallah furaha yetu hii Mwenyezi Mungu aidumishe inshallah taala. Wassalamu alaikum wal afwa minkum. Alhabibi atatumalizia hapo.
Fatiha. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قدر حبك فيه وزدنا مولانا حبا فيه، بجاه عندك فرجنا ما نحن فيه. إلهي لا نسألك رد القضاء بل نسألك الفضل وعلى آله وسلم. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. الطف بنا فيما جرت به المقادير وهون علينا كل عسير، وبارك لنا في أعمالنا وبارك لنا في نياتنا وبارك لنا في أعمالنا، وارزقنا خير الدنيا والآخرة. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله.